Faslu fi bayani alwasiya, hii ni faslu katika kubainisha wasia. Watajuzu alwasiyatu bilma'lumi walmajhuli, watajuzu wasia, mtu kuhusia kwa kitu chenye kujulikana na kisichojulikana. Mtu akahusia, mimi nikifa nguo yangu moja apewe mtu fulani. Ipi? Yeye sema moja tu, hajaainisha, yafaa. Na maalum yenye kujulikana, nguo ile fulani, kanzu fulani, kadha kadha, apewe fulani, pia itafaa. Kwa sababu wasia ni ule mtu anahusia, anasema wakati yuko hai kwamba kitu kifanyike baada ya kufa kwake, inaitwa wasia. Kwamba mimi nikifa mtafanya kadhaa, inaitwa wasia. Una viwango vyake. Wabil mawjudi wal ma'dumi, na wasia utasihi kwa kitu kilichopo na kisichokuwepo, kwamba mti huu ukizaa, kama mimi nikifa, mti huu ukizaa matunda yake atapewa mtu fulani au yaende mahali fulani, lakini sasa hivi hayapo, maaduma, au yapo mti huu matunda yake au kitu hiki apewe fulani. Bil mawjudi wal ma'dum. Wa hiya min athuluthi, na wasia huo utatoka kwenye thuluth, isizidi zaidi ya thuluthi ya mali. Ukawa usia tu kwa mimi nikifa kitu fulani kine mali fulani, kitu fulani cha msikitini fulani, kitu ya rafiki yangu, watoa tu, waangalie, je, katika mali yako pana imezidi thuluth? Tukigawa mafungu matatu, hiki kilichokitoa kitazidi zaidi ya mafungu matatu, itazidi zaidi ya katika yale mafungu matatu itazidi zaidi fungu moja, la pili, la tatu, kila moja ni thuluth. Sasa itakuwa ni zaidi ya thuluth. Ikiwa zaidi ya thuluth, itaambiwa hapana, mpaka warithi washauriwe. Je, mko tayari? Mmekubali? Ukisema naam, itapita. Sawa. Fa in zada waqfu ala ijazati alwaratha, fa in zada, na ikizidi thuluthi, wuqifa ala ijazati alwaratha, itasangazwa kwa kupitisha warithi. Warithi watakiwa wao ndio wafiki katika hilo, kwa sababu haki ni yao. Wala tajuzu alwasiyatu liwarithi, na wala hautajuzu wasia kumpa mwenye kurithi. Watu wahusia kwamba mimi nikifa nyumba yangu fulani apewe mke wangu. Huyu si atakurithi? Kwa nini wahusia? Nyumba fulani, kiwanja fulani apewe mtoto wangu fulani, huyu anakurithi. Haifai kumpa wasia, kumwandikia usia anayekurithi. Tayari kashapewa mirathi huyu. Ukitaka kutoa, toa ukiwa uko hai, mimi nimekupa. Lakini unapotoa pia uwe mwadilifu. Kama una watoto zaidi ya mmoja, wape wote, sawa. Usibague ukampa huyu au wengine ukawanyima, ila kwa lengo maalum au kwa sababu maalum. Kuna vitu maalum, mathalan umesema bwana, atakayehifadhi Qur'ani ndani ya miaka hii miwili katika watoto wangu nitampa nyumba fulani. Akahifadhi mmoja wao, utampa kwa sababu ya jambo hili, lakini si kwa sababu ya kumpendelea tu wampa fulani, sawa. Atakayefanya kitu fulani katika watoto wangu atapata kitu fulani, wakakifanya baadhi yao, utawapa. Lakini sio kwamba mimi nikifa mtoto fulani apewe kitu fulani. Hakuna utaratibu huo. Wewe andaa ile mirathi ya kisheria kwamba mimi nikifa watoto wangu watagawana au warithi wangu watagawana mirathi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Weka wasia huu. Na pengine mali zako wakati huo zijue mali yangu ni hii na hii na hii, itatathminiwa mali hii, itafanywa hivi, igawanywe kwa utaratibu wa Kiislamu. Lakini wengi kishakufa tukimbilia mahakamani, kwa sababu kule utapata sawa kwa sawa, sawa kwa sawa, kike wa kiume. Tena wanaangaliwa baadhi ya watu wengine hawapati sawa, mama na baba na wengineo katika wanaohusika wanadhulumika sana. Mali yote achukuliwa na mke na watoto wake. Pengine kaja juzi tu huyo mke, kwa sababu na kitoto kimoja, vitoto viwili, basi atakachukua ile mali. Wakati kuna baba, mama wamemlea, wamemsomesha, wameishi naye, na sheria imewapa haki, wasipate. Ni dhulma hiyo, sawa.
Wala tajuzu alwasiyatu liwarithin, wala hautajuzu wasia kumpa mwenye kurithi, illa an yujizaha baqi alwaratha, isipokuwa wakiupitisha wasia huo waliobakia katika warithi. Watasihu alwasiyatu min kulli balighin aqil, na utasihi wasia kutoka kwa kila aliyebaligh mwenye akili. Kama wasia utatolewa na mtoto mdogo hautafaa, ukitolewa na majununi hautafaa. Likulli mutamallakin, sawa, au kulli mutamallikin kwa fatha kwa kasra, ismu fa'il. Kwa kila mwenye kumiliki, kwa sababu wewe kama huna ahli ya kumiliki utawasia vipi? Wa fi sabilillahi ta'ala, na itasihi wasia fi sabilillahi, yani kumpa kila mwenye uwezo wa kumiliki. Likulli mutamallikin, kumpa kila mwenye ahli ya kumiliki. Kuna watu hawana ahli ya kumiliki, kama wahusia apewe mtumwa, mtumwa hana ahli ya kumiliki wewe. Na pia itasihi wasia fi sabilillahi ta'ala, kwamba hiki kitu hiki fi sabilillahi. Watasihu alwasiyatu ila man, na utasihi wasia kwa yule ambaye ijtamaat fihi khamsu khisal, yamekutanika ndani yake, yamekutana ndani yake mambo matano: alislamu walbulughu walaqlu walhurriyatu walamana. Uislamu, ubaligh, akili, uhuru na uaminifu. Sawa. Kwa hiyo haitasihi kutoa wasia kwa wakinyume na hawa waliotajwa. Kwa wasia kwa kafir. Sawa. Wasia huu unakusudiwa hapa ni nini? Watasihu alwasia alisab bitasarruf bilmali, yani kuhusia kwamba msimamizi wa mali yangu au watoto wangu mkifa watakuwa mtu fulani, ndio wasia huu unakusudiwa hapa. Sawa. Wasia unaokusudiwa hapa kwamba utasihi kwa kile kwa kumuhusia yule ambaye zimekusanyika ndani yake sifa tano au mambo matano, ni kule kuhusia kusimamia. Labda una watoto wadogo, bwana, mimi nikifa watoto hawa watasimamiwa na mtu fulani, awalee mpaka watakapokuwa, na mali yao isimamiwe na fulani. Sawa. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Kwa hiyo useme maneno ya sawa sawa kama haya, na waogope, wamuogope Allah wale ambao wanaogopea baada yao kuacha vinyangarika vilivyo dhaifu, watoto madhaifu, dhurriyatan dhi'afa, ambao wanawaogopea juu yao wasije wakadhulumiwa, wasije wakapotea, wasije wakaparaganyika, jambo lao likaharibika. Basi wamuogope Allah na waseme maneno ya sawa sawa. Kwa hiyo ukahusia wewe, mimi watoto wangu watasimamiwa na mtu fulani na mali yao itasimamiwa na mtu fulani, watu wa wasia. Sasa katika masharti ya hao wenye kuhusiwa, huyo mtu awe unayehusia awe Muislamu, tena baligh, tena usije ukatoa wasia awasimamie watoto wako mtoto mdogo ni ambaye hajafikia baligh. Kadhalika mwenda wazimu, mtu mvuta mabangi na nini, ndio usia kwamba asimamie vitu vyako. Lazima mtu awe aqil, muungwana, tena awe mwaminifu, awe na amana. Sawa. Unasema hakusema muadilifu ili kwa maana kwamba kuna kusihi kuweka wasia kwa dhimmi, ila dhimmiyin adlin, ambaye katika dini yake juu ya watoto wake waliokuwa makufara. Wallahu ta'ala a'la wa a'la. Tulidhania kwamba tutasoma na kitabu nikah, lakini mlango wa faraidh umekuwa na kigugumizi kirefu. Allahumma salli ala. Kwa hiyo tutaishia hapa. Katika majlisi itakayokuja tutajitahidi kusoma kitabu nikah, kitabu cha ndoa, wa ma yataallaqu bihi min al-ahkami wal-qadaya, na yale yanayofungamana nayo katika hukumu na misemo. Hii tunaweza tukaangalia pengine wakati wa dhuha, inawezekana ikaisha kitabu nikah. Kirefu sana, kina mambo mengi, bado hatujafika nusu ya kitabu.
Imepita. Nusu ya kitabu sasa. Na kitabu nikaa inaweza kuisha. Fupi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.